Kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Meja Jenerali Marco Gaguti ambaye aliwahi kuhudumu nafasi ya mkuu wa mkoa wa Mtwara miaka miwili iliyopita, leo amerejea mkoani hapa kwa ujio maalum katika kilele cha Juma la Elimu, huku yeye akiwa ndio muasisi wa sherehe hizo. Katika hotuba yake fupi baada ya kupewa nafasi na mwenyeji wake mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala, Meja Jenerali Gaguti akaeleza mafanikio yaliyofanyika ndani ya mkoa huo kwa kuendeleza pale alipoachia.
Ufaulu unaonekana, hautafuti kwa tochi. Matokeo ya vijana wanaosoma katika shule za msingi, sekondari, katika kidato cha 4 na kidato cha 6, matokeo yao yako vizuri sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako na wanamtwara kwa ujumla, hongereni sana. Nikiwa mwanamtwara ambaye niko nje ya Mtwara kwa sasa, najivunia kuwa sehemu ya historia hii, kuwa sehemu ya maendeleo ya Mtwara. Na mimi ombi langu muendelee kushikamana, mpige kazi, yote mazuri yanawezekana.
Wanafunzi wanaosoma masomo chaguzi, masomo ya sayansi imeongezeka kwa kiasi kidogo. Hapa juhudi zinatakiwa tuendelee kutoka asilimia 10.44 hadi asilimia 25.6.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala kaeleza kiasi cha fedha ambacho mkoa huo kimepokea ndani ya miaka mitatu ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya sekta ya elimu.
Mkoa wetu umeweza kupokea zaidi ya bilioni 114.5 kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya elimu. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 76.6 ni kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya elimu na kiasi cha bilioni 37.9 kwa ajili ya kugharimia elimu msingi bila malipo na nyinginezo.
Wote mtakuwa mashahidi kupitia miradi mikubwa hii miwili ya Boost na SEQUIP Mtwara, kila jimbo, kila wilaya, shule zetu kuna shughuli zinafanyika.
Baadhi ya walimu ambao shule zao zimepata zawadi za vyeti na vitendea kazi zikiwamo kompyuta na pikipiki wakaeleza jitihada za kuinua elimu ya mkoa huo.
Kwa hiyo hizi zawadi zimekuwa na motisha sana kwa walimu, lakini pia kwa wanafunzi, kwa sababu pia kuna wanafunzi ambao huwa wanapata zawadi wanapofanya vizuri, lakini kwa shule kwa ujumla.
Pikipiki itanisaidia kwa sababu nakaa mbali kidogo na shule, kwa hiyo itatumika katika usafiri asubuhi na kuja, nauli za bodaboda zitapungua kwa sasa hivi.
Zawadi zingine zilizotolewa kwa wanafunzi, walimu na wakurugenzi wa halmashauri kupitia juma hilo la elimu ni pamoja na baiskeli, pikipiki, kompyuta na pesa taslim.
Naomba Mungu azidishe neema. Naomba Mungu azidishe neema.
Hizi ni update za Khomein TV. Mwandaaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Tafadhali endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.